Hujambo mtazamaji, karibu kwenye Kivumbi mwaka 2017 awamu ya saa 10 ambapo tunakupasha kuhusiana na taarifa kamili ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari hii leo. Mimi ni Mashirima Kapombe, tuanze kwa vidokezo.
IEBC mpaka waende, sio?
Rais Uhuru Kenyatta afanya kampeni Thika huku Raila Odinga akipeleka kampeni Mathare.
Through his tirades and insults against the judges, President Uhuru confirms that he has no respect for the rule of law.
Ekuru Aukot ataka kubanduliwa kwa maafisa wa sasa wa tume ya uchaguzi nchini.
Wale watu wamepiga hawakuanza na maaskari, wameanza na gate, wamepiga gate, tukashindwa ni nini imelipuka.
Na maafisa wawili wa polisi wauawa kwenye uvamizi wa kanisa eneo la Ukunda huko Kwale. Karibu kwa taarifa zetu. Kinara wa NASA kunradhi, Raila Odinga na naibu wake Kalonzo Musyoka leo wamefanya kampeni zao katika mtaa wa Mathare baada ya kuhudhuria ibada katika kanisa la St. Stephen's hapa Nairobi. Raila ameendeleza shutuma zake dhidi ya tume huru ya uchaguzi nchini IEBC kwa kukosa kuendesha vyema uchaguzi mkuu uliopita. Ameeleza imani ya ushindi kwenye marudio ya uchaguzi. Kalonzo kwa upande wake amewataka wakazi wa eneo hilo kujitokeza kwa wingi wakati wa uchaguzi huo.
Na wakati hii hawezi kukubali uamuzi wa hiyo mahakama. Kwani hawezi kukubali? Mbona wanaanza sasa kutusi mahakama? Wao ndio walituambia sisi ati mkilalamika endeni mahakamani, sio? Sasa sisi tunaenda mahakamani, sisi tunatoa ushahidi, si mahakama imeridhika? Halafu nini tena? Bwana Uhuru Kenyatta, heshimu mahakama. Hapana tusi jaji mkuu, hapana tusi bwana Maraga. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wacha ati uamuzi ilikuwa ya siasa. Siasa gani? Waliangalia ushahidi wakasema hakuna uchaguzi ulifanyika, maanake kulikuwa na uchafu mwingi zaidi. Na nyinyi hamkuona? Si mliona? Kuna Mkenya ambaye hakuona? Si tulitoa nguo yote ikabaki uchi, tulibaki uchi. Hiyo sura mliona ilipendeza? Ilikuwa inapendeza? Bwana Uhuru Kenyatta, leave Kenyans alone. Leave Kenyans alone. Vijana mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? One kwa mkono. Unajua, sikieni sasa. Nataka mnijue hadithi ya mwizi na mwendawazimu. Nataka kusikia. Mtu mmoja alikuwa na kichwa timamu, alienda mtoni kuoga, akatoa nguo zake akaweka, akakunja vizuri, akaweka kando ya mto, akaingia ndani ya mto akaanza kuogelea. Tena kuogelea ndani ya mto huko, mwizi akaja akakuta nguo pale, akachukua nguo hizo akavaa, akaanza mbio naye. Jamaa kule naogelea akatoka, akaanza kufuta hiyo mwizi. Anasema mwizi, mwizi, mwizi. Sasa watu walimuona yeye wakafikiri huyo jamaa yuko uchi ni mwenda wazimu. Sio? Sisi wananasa ingawa tuko uchi, si waenda wazimu. Wale wezi, wale Jubilee wezi ndio tunawafuata ambaye wamekimbia na nguo zetu. Sawa sawa? Sawa sawa? Uhuru na Ruto wameiba nguo za NASA.
Sasa niite Mheshimiwa ndugu yangu Stephen Kalonzo.
Ni viongozi wa NASA hapo Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wakiwa kwenye mkutano wa hadhara katika eneo la Mathare hapa jijini Nairobi. Kiongozi wa NASA Raila Odinga hapo akiwa anazungumza, akiwa anatoa wito ama anamkashifu Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto kwa yale mambo ambayo wamekuwa wakisema kuhusiana na mahakama ya juu, haswa Jaji Mkuu David Maraga, na akisema kuwa ule uamuzi ambao uliweza kutolewa na mahakama ya juu siku ya Ijumaa kuharamisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta haukuwa uamuzi wa siasa, bali uliweka wazi kuwa kulikuwa na hitilafu ambazo ziliweza kuonekana katika jinsi uchaguzi huo ulivyoendeshwa. Mwanahabari wetu Chris Nairo yuko huko na atakuwa anatuletea maelezo kamili kuhusiana na mengine ambayo yatakayojiri katika mkutano huo. Wakati huo huo, viongozi wa muungano wa Jubilee wakiongozwa na naibu rais William Ruto hii leo wamekutana mjini Thika ambapo wameanza kwa kuhudhuria ibada ya asubuhi. Eneo hilo limetajwa kuwa ngome ya chama cha Jubilee ambapo Ruto amewasisitizia waumini kuwa yeye na Rais Uhuru Kenyatta wataheshimu uamuzi wa mahakama licha ya kuwa hawakubaliani nao. Ruto alikuwa ameandamana na miongoni mwa wengine gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu.
Mimi nachukua nafasi hii kwa watu wa kaunti ya Kiambu kusema shukrani zetu nyingi kwenu watu wa Kiambu kwa kutupigia kura. Na ikiwa ni Jumapili ya kwanza tangu uamuzi utolewe na mahakama yetu, tunachukua nafasi hii pia kama wanajubilii kuwashukuru Wakenya wote wengi mamilioni waliotupigia kura, wakatuchagulia ma MCA, wabunge, governors, senators ambao wote ni majority katika taifa letu la Kenya. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia ushindi tarehe 8 mwezi wa 8. Tulipata ushindi wa ma MCAs wengi Kenya, ma governors wengi Kenya, senators wengi taifa letu la Kenya, kina mama wengi na wabunge wa ma constituency wengi, na pia tukapata kura nyingi ya rais. Na tunawashukuru wa Kenya na tunawashukuru ndugu zetu watu wa Thika. Juzi kumetokea na uamuzi wa mahakama ya Kenya ya Supreme Court ambao wamesema ya kwamba hawatambui kwamba rais alichaguliwa na mamilioni ya Wakenya. Na mimi nataka niwaambie kwamba vile rais alisema, sisi kwa sababu tunaheshimu sheria, tutaheshimu uamuzi huo hata ingawaje hatukubaliani nayo.
Kwingineko, maafisa wawili wa polisi wameuawa mapema hii leo kufuatia uvamizi katika kanisa la Kianglikana eneo la Ukunda katika kaunti ya Kwale. Watu wawili wasiojulikana walivamia kanisa hilo wakiwa kwenye pikipiki na kutekeleza uvamizi huo kabla ya kutoroka na bunduki mbili za maafisa hao. Kamishna mkuu wa kaunti ya Kwale Kutwa Olaka amesema maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kufuatia tukio hilo la mapema hii leo. Haikubainika mara moja dhamira ya wavamizi hao. Olaka amewataka wakazi wa eneo hilo kushirikiana na polisi kwenye uchunguzi ili kuwatambua wahusika.
Wakati huo nilikuwa nikiasha watu ndani. Nilipomaliza kuasha watu ndani kutoka nje, nikakutana na watu, nikasikia milio za risasi zikisikika. Nikashikilia watu wengine wasitoke kwa sababu kila mtu alikuwa anakimbilia mlangoni. Ilibidi niwepo mlangoni nishikilie watu wasitoke nje. Hiyo kisanga yote niliona na macho yangu, lakini nashukuru Mungu kanisani kwetu hakukuwa na casualty hata mmoja. Except kuna watu wengine walipokuwa wanakimbia safety yao walivunjika miguu na wengine wakaumia mikono.
Wale wenye walichukua zile bunduki wameenda na hii barabara. Wameenda wamepanda hivi na hii barabara. Alafu baadaye hii njia ya Shamu kama mama mmoja anavyosema.
Inaitwa njia ya Shamu.
Walipoenda hivyo sasa hatujui baadaye walikuwa wana pikipiki lakini moja ikawa haina mafuta. Ikawa imefika pale wakawa wanaisukuma. Kusema ukweli mimi sikutambua mmoja. Lakini pale walipoona pikipiki imeisha mafuta wakasukuma ikashinda. Imesemekana wameiacha hapo na wakaenda. Sasa haikujulikana zaidi hapo wameendea vipi.
Askari ameuawa on the dot, na hao watu wakiingia walikuwa na bunduki yao ile ambayo wamegonga gate na wakaanza kwa askari yule alikuwa kwa mkono wa kushoto, yule mwingine wa mkono wa kulia, wakati aliona vile alianza naye sasa ajitayarishe, ndio naye akamiminiwa sasa, ndio akawekwa chini, na hawakupigwa ile ya kupiga moja na kuachiliwa, ni kumiminiwa risasi kisawasawa.
Kwingineko, aliyekuwa mgombea wa urais wa muungano wa Third Way Alliance Ekuru Aukot sasa anataka kuondolewa afisini kwa maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Aukot amemtaka mwenyekiti Wafula Chebukati na afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba kuwaongoza maafisa wengine kujiuzulu mara moja, akitaka kushtakiwa kwao kwa kuvuruga uchaguzi. Aukot wakati huo huo amekemea vikali matamshi ya viongozi wakuu kutishia na kudhalilisha mahakama, huku akisema yuko tayari kwa uchaguzi mwingine.
Through his tirades and insults against the judges, President Uhuru confirms that he has no respect for the rule of law. President Uhuru has brought disrepute to the very high office he holds and consequently continues to offend the provisions of Chapter 6 of the Constitution, which relate to leadership and integrity. President Uhuru cannot claim to be a president, yet does not respect the rule of law. You are entitled to disagree with the judgment of the court, but it is too low on your part, Mr. President, to call the judges wakora. This is unacceptable. President Uhuru, in our view, is betraying the very oath of office he took to protect and uphold the Constitution and the rule of law. We asked President Uhuru to accept the verdict of the court without any conditions or boycott the repeat elections.
Maybe he's behaving the way he is because he was the primary beneficiaries, and maybe IEBC was working on his behalf. That is the only conclusion that we can make. But then we have now a fresh start, and I think we are now appealing to the Kenyan people as we will be starting to go out there to talk to them again about the options that we have for this country, that it is not about the two horses there.
Ili tuweze kupata tathmini zaidi kuhusiana na kauli hiyo ya Third Way Alliance, hivi sasa tunaungana kwa njia ya moja kwa moja na mwanahabari wetu Mark Namaswa kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi. Namaswa, Third Way Alliance, je, imetoa mapendekezo mengine kuhusiana na ni nani haswa basi anastahili kusimamia uchaguzi mkuu ujao?
Mashirima, Third Way Alliance hawajatoa mwongozo ama mapendekezo ya moja kwa moja kuhusu ni nani aondolewe, nani asalie, lakini wamesema kwamba tatizo lote la kuvurugwa kwa uchaguzi lilitokana na kukosekana kwa uaminifu kwa maafisa ambao walijukumika katika kufanya ama kuendesha uchaguzi katika njia ya wazi. Wamesema kwamba mitambo yote pamoja na uchapishaji hawana tatizo lolote nalo, lakini tatizo lao ni kwamba wana shida kuhusu baadhi ya maafisa ambao wamekataa kuchukua jukumu la kukiri kwamba hao ndio walilegea ama makosa yalifanyika hapa na pale. Wamesema pia kwamba kwenye uchunguzi wao wa kudurusu zile fomu 34A na 34B ambazo zilikuwa kwenye mtandao ama kitovu cha mtandao wa IEBC ni kwamba waligundua kwamba baadhi ama idadi kubwa ya zile fomu zilikuwa ni gushi.
Na walikuwa wanashangaa ni kwa nini hata mahakamani mawakili wa IEBC walikuwa wanatetea mchakato huo wote, ilhali kulionekana wazi kwamba kulikuwa na njama ya kuvuruga mchakato wote wa upigaji kura. Wanasema kwamba haingekuwa haki iwapo kama mahakama ya juu ingehalalisha uchaguzi huo, ilhali fomu ambazo zilitumika ama ambazo zilitumiwa katika utetezi wa kesi ya IEBC zilikuwa zinadhihirishwa wazi kwamba hazikuwa fomu halali, lakini hawajatoa mwongozo kamili kusema ni nani aondoke, nani asiondoke ama tumweke nani. Lakini walikuwa wanasema kwamba tukielekea katika uchaguzi mwingine mpya watakuwa baadhi ya wagombezi katika uchaguzi huo, kwa sababu wakisema kwamba uchaguzi huu ambao unakuja sio marudio ila ni uchaguzi mpya, na pia wana haki ya kuwa, lakini hawajasema moja kwa moja kina nani watoke ama tunapendekeza kina nani waje. Kwako Mashirima.
Na Maswa pia Ekuru Aukot hapo amesema kuwa kama Third Way Alliance wanawataka hawa maafisa wa IEBC waweze kujiuzulu mara moja na washtakiwe. Je, iwapo hawatafanya hivyo, kuna mwongozo wote mwingine ambao wametoa kuhakikisha kuwa hawa maafisa ambao wanasema hawajaridhishwa nao wataweza kuondoka afisini?
Naam, hawajatoa mwongozo wa moja kwa moja ni hatua zipi ambazo watachukua, lakini tukitizama jinsi siasa zimekuwa zikipigwa katika fani ya IEBC, tukiangalia msukumo wa Okoa Kenya na mambo kama hayo, ni kwamba wale maafisa ambao hawaaminiki ama ambao katika mtazamo wa umma ama wa vyama vya kisiasa hawaaminiki ama hawana uungwaji mkono mkubwa katika macho ya umma, ni kwamba wanaweza kujiunga na vuguvugu kama tuseme wajiunge na muungano wa NASA ama vyama vingine vyote ambavyo vinashikilia kauli sawia na yao na kuweza kuweka shinikizo kwa serikali ama kwa maafisa hao kujiuzulu. Mashirima.
Nam, asante sana Mark na Maswa hapo wakiwa wanatueleza kuhusiana na kauli ya Third Way Alliance kuhusiana na maafisa wa IEBC ambao wanasema wanawataka wajiuzulu mara moja na waweze kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kuvuruga uchaguzi mkuu wa urais haswa ambao uliweza kuharamishwa na mahakama ya juu mnamo Ijumaa. Kwingineko, wazee wa baraza la Njuri Ncheke wanasema hawakuridhishwa na uamuzi wa mahakama ya juu kubatilisha ushindi wa Uhuru Kenyatta kwenye uchaguzi wa Agosti tarehe 8. Baraza hilo limekosoa uamuzi huo ulioagiza kurejelewa kwa uchaguzi wa urais katika muda wa siku 60. Wakiongozwa na mwenyekiti Faris Rutere, wazee hao hawakuzingatia mambo mengi ukiwemo uchumi wa Kenya inaposhiriki uchaguzi mwingine. Walikuwa wakizungumza wakati wa sherehe ya kitamaduni katika eneo la Kanwa, kaunti ya Tharaka Nithi.
Empongore goro werirwa ne ore moguta.
And the verdict of the court has given us a negative impact because this is the time, economically, this is the time that we are sending our children to school. We are going to have a lot of money spent on this election. And by doing that, obviously the economy of this country will be badly affected.
So we want to urge all Kenyans, when we go for the elections, let us look carefully. We have said Njuri Ncheke elders don't campaign openly, but our decision should be based on
Tukiachana na hayo, baada ya mkasa wa moto uliosababisha vifo vya wanafunzi 7 hapa jijini Nairobi, shule ya upili ya wavulana ya Chuka pia imeshuhudia kisa cha moto. Chuka Boys ni shule ya tatu sasa kushika moto tangu jana, ambapo Moi Girls Nairobi na Sigoti Girls huko Kisumu kushika moto katika baadhi ya majengo ya shule. Moto huo wa Chuka Boys uliteketeza bweni moja. Moto huo unashukiwa kusababishwa na hitilafu za stima. Hakuna mwanafunzi aliyejeruhiwa kwenye moto huo, kwani wote walikuwa darasani kwa masomo ya ziada.
Kwingineko, baadhi ya wawakilishi wodi katika kaunti ya Kilifi hawajulikani walipo. Kulingana na mwakilishi wa wodi ya Shela Adamson Kadenge Mwathethe, hajawasiliana na wenzake na simu zao zimezimwa. Mwathethe anadai spika wa bunge la kaunti hiyo amewaficha wenzake katika juhudi za kuwashawishi kumchagua tena kama spika. Jimmy Kahindi ndiye spika wa sasa na anadaiwa kuwapeleka wawakilishi wodi 30 katika hoteli moja huko Ukunda katika kaunti ya Kwale kabla ya Jumatano ijayo ambapo wawakilishi wa hao watakuwa wanaapishwa. Hata hivyo, mwakilishi wa wodi ya Madunguni Nixon Muramba amefutilia mbali madai kuwa wanashawishiwa na Kahindi kwa njia hiyo. Muramba amesisitiza kuwa yeye na wenzake wameridhishwa na utendakazi wa Kahindi katika muhula uliopita na wanaimani kuwa atanyakua nafasi hiyo tena.
Kusema kweli hii uchaguzi wa spika sahihi umechukua mwelekeo tofauti, kwa sababu wajumbe wengi wale ambao wameweza kurudi baadhi yao na wale ambao wamerudi kama wapya ambao wao ndio wana jukumu la kuchagua spika, wengi sahihi hawapatikani. Tujua na tunacho hakika ni kwamba wameenda mafichoni, wamekimbizwa na huyu spika ambaye yuko anagombania tena kuwa spika tena kwa mara ya pili, Mheshimiwa Jimmy Kahindi. Amechukua karibu katika wale 35 ambao wako wamechaguliwa, nafikiri tumebaki wanane tu ambao bado tuko huru, wanne tuliokuweko zamani na wanne wengine wapya, lakini kama 27 hivi bado wako nao mafichoni. Leo utasikia wako hoteli hii, kesho wako hoteli fulani, ili kwamba awezi kuwa na namba za kuweza kumrudisha tena kama spika. Huo ndio mwelekeo wa uchaguzi wa spika.
Turejelee taarifa kuhusiana na mkasa wa moto. Takriban wasichana 40 kutoka shule ya upili ya Moi Girls wamepata kurudi nyumbani baada ya kupokea matibabu kufuatia mkasa wa moto ulioteketeza bweni lao hapo jana. Hata hivyo, wengine wawili bado wamebaki hospitalini wakiuguza majeraha mabaya ya moto huo wa mapema hapo jana. Moto huo uliosemekana kutokea usiku wa manane uliangamiza maisha ya wasichana 7 na kusababisha uharibifu wa mali shuleni humo.
Discharged 5 of them to go home. We are still having another 5. Of the 5, we have 3 who we are confident will go home tomorrow. So that leaves us with the 2. Of the 2, if you recall yesterday, we talked about one who had 66% burns, and we had another one with 18% burns. So those are the 2 who will still remain with us for further management. I want to assure you that they are in a stable condition, doing well so far.
Tuelekee katika kaunti ya Nyeri sasa, ambapo baadhi ya wafanyikazi katika kaunti hiyo wameapa kuwa hawataondoka afisini kama walivyoamrishwa kupitia barua waliopokea hapo jana. Wafanyikazi hao wamesema kuwa wamepewa barua hizo kwa ghafla na kusisitiza kuwa wako afisini kihalali. Wakizungumza na wanahabari mjini Nyeri, wote kwa kauli moja wamesema kuwa wataelekea mahakamani kesho kupitia hatua iliyochukuliwa na serikali ya kaunti ya Nyeri ya kuwaachisha kazi, wakisema ni hatua ya kisiasa.
Yesterday at around 6, we received and were shocked to receive a letter purporting to inform us that our contract with the county government of Nyeri expired on 31st August 2017. As administrators, we want to make it clear that this purported expired contract is unknown to us and it does not exist. We are therefore consulting with our lawyer to know the best way forward. We were not told what mistakes we have done. We therefore believe this termination of our contract, if at all it existed, is politically instigated.
We totally disagree with this letter, which as of now, even with the details contained herein, shows that it's a very fake letter. It's a letter that does not even indicate the personal numbers of the employees. The letter is actually talking about Stating only the name and the postal address. They don't talk about the job description. They don't even indicate the personal numbers. So the decision that we have taken, we have instructed our lawyer, who is also handling our two other cases, to move with speed to a court of law earliest Monday next week, the 4th of September, to seek stay orders as we continue with the ongoing cases.
Baadhi ya wabunge wa upinzani wamemtetea Jaji Mkuu David Maraga na majaji wengine wa mahakama ya juu kufuatia uamuzi uliobatilisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta. Mbali na kumtetea Maraga, wabunge Millie Odhiambo wa Suba North, Simba Arati wa Dagoretti North, Caleb Amisi wa Saboti na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, aidha wameapa kufanya kila juhudi kuhakikisha kwamba Raila Odinga na mgombea mwenza Kalonzo Musyoka wanatoa uongozi kwenye uchaguzi ujao.
Uhuru anaamka anasema kwamba Maraga na hao wengine wote kwamba akili zao sio mzuri. Baina ya Maraga na Uhuru, nani akili yake sio mzuri? Ni akili ya nani haiko mzuri?
Wakasema wachane na maandamano, tukaacha maandamano, tukaenda kotini, tukapata uamuzi wa kotini. Sasa wanasema Maraga ni mbaya juu wamepata jibu, hawapendi. Vijana tibim, ni muonye Uhuru ama nisimuonye? Ni muonye Uhuru ama nisimuonye? Wacha nikwambie wewe Uhuru Kenyatta, wachana na Maraga.
Sasa leo tumekuja kuwatangazia tunaanza siku 60 za kuapisha Raila Amolo Odinga. Mko tayari? Mko tayari? Na mmeona Uhuru ameanza kubabaika.
Tumewakamata, hatujawakamata? Wamenaswa, hawajanaswa? Sisi tunataka kuambia Uhuru ya kwamba awachane na vitisho ndogo ndogo, ajue ya kwamba Maraga hatishiki, Supreme Court haitishiki, wako ngangari na sisi wa Kenya hatutishiki. Hatutarudi nyuma, hatutalala, hatutanyamaza mpaka Raila Amolo Odinga aapishwe kama rais wa tano wa Kenya.
Tuangazie masuala mengine yanayofungamana na afya sasa, ambapo wodi ya watoto katika hospitali kuu ya Kenyatta maarufu Ward 4 imepata taswira mpya baada ya wanafunzi kutoka shule ya St Mary's kufanya ukarabati ikiwemo kupaka rangi kwenye kuta zake. Mradi huu ni mojawapo ya hatua muhimu ambayo wanafunzi hao wanafaa kupitia kabla ya kutuzwa cheti cha diploma baada ya kuhitimu kwenye muhula wao wa mwisho. Wanafunzi hao wanatumai kuwa wodi hii itahudumia watoto watakaolazwa katika hospitali hiyo ya kitaifa katika siku za usoni.
Decided with the help of our teachers, we chose the hospital, and the hospital management was so kind to let us do this because we are also graded on this basically. And so this is basically our final project, and this is how we decided to give back to the
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, natamatisha taarifa za Kivumbi mwaka 2017 awamu ya saa hizi, lakini nitarejea baadaye mwendo wa saa 1 kwa taarifa kamili. Endelea kuwa nasi.